Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Tumefika wapi?
Hapo hivyo mbele unaweza paka hapo mbele.
Wapi hapo?
Hapo iko sawa.
Uko sure ni hapa?
Hapo iko sawa mkubwa. Nisaidie simu.
Kuziwa ni hapa.
Nisaidie simu nimpige nimuulize mahali yako.
Sasa ni hapa wapi? Tunaenda wapi?
Ni pande ya chini.
Mkubwa.
Hii gari hakuna mahali unaweza ipaka.
Nishaipaka. Hapa iko safe.
Hapo iko sawa mkubwa.
Juniki.
Kubwa, angalia tusiingie mission.
Ndio nasema mkubwa.
Akoro akuje. Eh.
Kuna vile nafikiria. Huyu jamaa
Ah.
anaweza kuwa maybe ni setup anataka kutupiga hapa setup, si ndio?
Yes.
Lakini najua mmejipanga, si ndio?
Tuko sawa.
Nilikuwa naulizaje huyu mwanamke what if juu we haujulikani sana, na remember I said I will only post when we accomplish the mission.
Yes. Yes.
So hata nikipost tusha accomplish hiyo nini?
Mission.
Hiyo mission. So hata fan mwenye anasema tuna post bila ku accomplish the mission, anafaa ajue we are posting when we already accomplished the mission, right?
Yes.
So mimi nilikuwa na idea.
Leta, leta, leta tuichangie.
Niambie kama idea iko sawa.
Yes.
Sasa huyu jamaa si obvious wanajuana na huyu mwanamke.
Yes.
Ni kweli?
Yeah.
What if uende ni kama umeenda pale unataka kuuziwa bangi na pia unataka kuuziwa dawa za kulevya.
Eh.
At least unampima pima ukitaka kujua ni nini anafanyanga kwa hii area 1. Ni kweli? Hiyo ni area 1 ama ni area 4?
Hii ni area 1 mkubwa.
Area 1. Usikie ni nini, kwa sababu lazima ikuwe kuna vitu anafanyanga huko.
Kweli.
So uende pale umpima pima, unataka kununua dawa, ukiona ni roho rahisi katia bana, tafadhali tukupee gari ugonge kitu. Kwani anyway, ni kusema nasema mkubwa, si ndio? Hiyo idea iko aje?
Eh.
Kwa sababu inaweza kuwa ni setup Mr.
Eh.
Charles. Then tukienda pale usikie nini?
Sasa huyo
Usikie amepiga duru, vijana waanze kukuja na mapanga.
Eh.
Unaonaje?
Anataka mahesabu.
Hapa ni mahesabu, kwa sababu unajua ukisikia.
Kwa lazima hesabu itumike. Nitanunua.
Yes.
Nitacheza hiyo.
Sasa ndio nilikuwa nasema ampigie simu tusikie ako wapi.
We.
Alafu mkienda pale huyu jamaa akijaribu amesi kidogo akule kopa.
Hakisha. Yes. Hapo kwa hapo.
Mkubwa siwezi kubali.
Mr. Charles, I think utakuwa kama sniper.
sasa. Okay, wewe kijana.
Atataki cover vizuri.
Wewe nitafute kikapu.
Hiyo naamini nayo ako sawa.
Huyu atakuwa sniper in case huyu amesi kidogo na anawekelewa risasi.
Siwezi kubali mkubwa. Siwezi fanya.
Si umesema unataka kuwa pastor?
Nataka kuwa pasta mkubwa.
Unataka kuwekwa meno?
Mkubwa.
Utawekwa meno ukicooperate.
Si ndio mkubwa?
Sawa? Sawa.
Mkubwa. Siwezi kubali kufanya ujinga.
So Mr. Charles, hiyo idea iko aje?
Yes sir. Iko sawa. Juu nadhani huyo dem maybe anaweza mimi kuwa ananijua.
Yeah, sisi anaweza kuwa anatujua, so
Alafu lakini kwa ligi wangu najua ni hawezi kuwa na
hawezi kuwa anamjua juu hata hatuja post.
hamjui.
So I think hawezi kuwa anakujua. So ukienda pale ni kumuonyesha mambo ya nini nini, kutaka kujua mengi na pia kujifanya unamwambia atapigia bwanako tusikie ako wapi.
Niko sawa. Yes.
Ni kweli? Yeah, so
Ingia.
Ni ofisa anajua kazi yake yenye atafanya.
Hiyo chote na niko sawa.
anajua kazi yake. So si kwanza apige simu tusikie yuko wapi.
Napiga simu tukiwa hapo.
Shika. Ambia umefika. Umekuja na nduthi.
Hello, Oza.
Halo, umefika? Mimi nishafika.
Nishafika na sikuoni huko.
Uko pande gani? Mimi niko hii pande ya juu ya lami.
Ah, wewe si nilikushow.
Uko huko chini?
Niko kushow, niko na huku chini.
Ah, acha nikuje.
Alafu fomu iko aje huko?
Form iko sawa, hadi nimekuletea customer hapa.
Mambo iko sawa?
Mambo iko sawa.
Na barabara umeicheki poa?
Barabara iko sawa, hakuna hadi makarao.
Yeah, hiyo nini uifiche vizuri tusifanye nini ile mambo.
Sawa.
Kale ka kitu kikafike kabisa juu sasa. Mambo ikiharibika unaona sasa.
Ah, mambo haiwezi haribika.
Sawa sawa. Niko na hapa chini kwa nini?
Sawa, acha
Area 1 kwa mto, area 1 kwa mto.
nikuletee huyu customer.
Na usiniseti. Huyo customer umemcheki poa?
Au customer ako sawa.
Kabisa.
Sawa kabisa, ako sawa kabisa.
Sawa sawa.
Sawa, acha nakuja.
Poa.
Afande senior.
Si unaona nimecooperate mkubwa.
Fanya hivi, si hii jacket yako inaweza fungika mpaka juu.
Yes.
Nilikuwa nataka niongeze kitu kwa afande.
Weka mic hapo alafu urudi.
Afande, ujue sauti yako inasikika na wewe ni askari. Haki. Si uchiji sauti leo.
Jaribu Hapo lazima useme kama wewe.
Uchiji sauti leo tafadhali.
Haina shida.
Hebu jaribu kuchange. Ndio ni poa tusikie ama acha tujaribie hapa nje. Najua huku ni mashimo ya magaidi. Unasikia venye nasema? Bazenga. Ujue na hii area inakaa familia. Hii ni kama area yenye hii area inakaa familia sana.
Hapana mkubwa.
Si ni ile tulipata Chorea na gaidi na nani na Freddy.
Ai, hapana, si huku mkubwa.
Wewe huwezi jua unaongea nini wewe.
Kwani ulikuwa unajua ni wapi?
Ulikuwa unajua wewe.
Hapana, hapana mkubwa.
Hebu mweke hiyo mic.
So mkubwa, jaribu sana. Ukienda pale cooperate, hata usijifanye unamharass. Au ukijaribu mess wewe.
Ah, siwezi kubali mkubwa.
So unaona hizi ile nyumba inaweza kuwa ndiko magaidi wanakaa. So mkubwa.
Hapo iko sawa.
Nasikia hapo iko sawa. Nataka kutoa nini? Kuduka.
Eh?
Oh, sawa.
Kidogo.
Ama nikuweka zote mbili. Ama ndio huyu. Hebu director nimulikie.
Tufungua.
Punguza gari.
Angalia.
Kwa nataka ufiche hii. Sawa.
Sawa mkubwa.
Sawa, huko mimi nimeenda.
Sawa.
Nimekupea.
Niko sawa. Wewe.
Yeah.
Cooperate mzuri. Cooperate mzuri. Nasikia?
Mkubwa nishacooperate mimi.
Nionyeshe kila kitu mzuri.
Sawa mkubwa, sawa.
Sawa. Ukifika pale ndio mtu unanishikia mimi.
Yeah?
Sawa.
Sawa mkubwa.
Kila kitu itakuwa sawa, kicheza poa.
Mkubwa siwezi kubali kumea.
Kuna mtu atakuparasi. Sawa.
Si ndio?
Na nje kwa wapi hapo?
Ndio nje hapa mkubwa.
Tuingie basi. Kwani hatufiki?
Tunafika mkubwa. Mkubwa ni hapa chini, hapa chini kidogo mkubwa. Mkubwa ni hapa chini, hapa chini mkubwa.
Hadi chini.
Hapa kwa mto. Si umesikia amesema ako hapa kwa mto?
Hapo sasa tutachomea hapo chini.
Ako hapa chini.
Walai na mimi sikufuta bana. Aje? Wafite. Hata wewe unakujanga huko. Hai. Ulize. Wewe ni customer mmoja wenu?
Hapana, si customer mkubwa.
Yaani unauzia mpaka wanawake huko.
Hapana mkubwa, si customer.
Yaani mnakujanga mpaka huko?
Huku sana tunafanyaga biashara mkubwa.
Hapa kuna mkubwa, sitaki uniseme mkubwa.
Sawa sawa sawa, sitaikuita hivyo tena.
Ukijaribu kumess deal yangu na wewe, nitakumalizia huko chini.
Sawa sawa.
Nasikia? Ukicooperate tutaenda na wewe vizuri. Sawa?
Sawa sawa.
Na kwanza nataka nifike, nasikia kama na mimi kufuta hiyo bank bwana.
Hii area mnahitaji.
Hii area inaitwa area 1.
Eh.
Eh.
So uko safe, uko sure hapa tukivutia hapa hakuna mtu atajua.
Hakuna mkubwa.
Walai.
Hakuna.
Eh?
Hakuna, huko kuna kuwaga sawa kabisa.
Kabisa?
Eh.
Yaani na nikuulize, mkivutia hapa kwani mnaingianga kwanza mnaoga ama mnafanyanga nini?
Eh? Eh, unaoga unapunguza hiyo joto mkubwa, mwili inaacha kuchamuka.
Eh? Eh. Ai, ah. Enyewe huku
Hmm?
ni mbali bwana. Umefika? Yes.
Mister, nilikuwa nafikiria tufanye hivi.
Yes. Eh. Yes.
Unaona huyu jamaa
Yes.
nataka pia huyu akujoin.
Yes.
Mimi anaweza kuwa ananijua kwa sababu mimi unajua mimi ni mtu wa media.
Eh. Eh.
So mimi hata nikijifanya aje atanijua.
Atakujua.
So mimi naweza jificha, ninyi muingie pale.
Eh. Yes.
Sawa.
Yeah.
So wewe mkubwa,
Yes.
Yep.
wewe ndio unafaa kumkatia ama ni huyu? Viki unaweza mkatia ingie box. Juu hapa lazima tukuwe na wakumkatia na wa deals.
Sasa hapa na sawa na yeye, sawa ni sawa. Acha
Si unaweza? Unaweza?
fanya hivyo.
So nataka tufanye hivi. So mkubwa, unaona ukienda pale, inaweza kuwa best wewe uende na story ya bangi.
Mhm. Mhm.
Kama unataka sasa pale ukimuuliza unamwambia unataka kuanza hii kazi, sijui ni sasa.
Bangi.
Unaona hiyo idea iko aje?
Hata wacha tufike hapo tujipange.
Ama mkifika pale muingie na nyinyi. So mister, kuna hii kofia naona imevaliwa na nani? Na director.
Director, rusha hiyo kofia.
Unaonaje? Director.
Rusha hiyo kofia.
So unaona hivi.
Yes.
So mimi nitakuwa tu nimejificha mpaka mmalize hiyo.
Yeah.
Unaona the aim ni venye huyu madamu atatoka hapa aende wapi?
Mm. Ndani.
Ndani peaceful.
Eh.
Kwa sababu unajua naweza itana na
Eh, ni kweli. Watu tukifika pale na Officer Charles wenye ataingia mistari.
inaonyesha hivi. Ingawa ile kamera
Okay.
We.
Oi, hapana
Eh?
kama kwanza hii
mkubwa.
Naona juu.
jamaa tunyota
Hapana, hapana, msinirushe, msinirushe kwa mtaro.
We. Kuongea ukweli.
Nataka asikie.
Unasikia?
Nataka asikie.
Msinirushe, hapana, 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 hapana mkubwa.
Sawa. Eh?
Eh.
Tutachoma hapo kwa hapo. Unasikia?
Sawa mkubwa.
Eh.
So mkubwa, maiki ziko na huyu. So utakaribia sana ndio unasikika. Sawa.
Wewe cheki. Fanya tutanini sawa. Eh?
Sawa mkubwa.
Mwachilie. Jaribu kuhepa nikupiga risasi.
Ende.
Eh, so unaniambia huku eh? Kagero ndio face. Eh?
Sasa kama hii mnaitanga aje?
Ndio face.
Huko ndo Benz area 1 eh? Eh, mazimu najua kujificha. Siki huku muri hata huwezi patikana.
Oza.
Yaje.
Aje Mungu.
Fiti.
Kata hata za usata.
Aje Bazenga.
Poa bro.
Kwa fiti. Niko poa. Fiti kwa poa.
Dada.
Tumetembeza huku na huu muri wenu.
Kuletea hapa umoja na umoja wake.
Ya.
Ah.
Nataka stori za mzigo, wanauliza vile wanaweza pata mzigo.
Mzigo gani? Umewashow ni mzigo gani?
Mzigo nimewaambia wanataka manini.
Tunataka mastone kama tunaweza pata gunia moja.
Ya kufuta yani stone stone hivi.
Ah, sisi hatuna bro, bro ni aje? Ni nini? Kwani kunaenda aje?
Sasa hii story umeiangalia ndio juu ya nini?
Aha.
Bonga na huyo rasta.
Si hatuna maneno bana.
Hii ndio mtaa yetu man.
Aha.
Unaonaje?
Unajua huko
Mi naona tu area yenu iko fiti.
Wakuja kuleta magori huko.
Madamu ndo chair eh.
Kabisa.
Mali safi kama bangi bana.
Alafu mwambie ni bangi.
Mali utapata
Bei.
Aha.
kila kitu lazima upate.
Eh.
Ukimuona ni hivyo.
Sasa hiyo story
Acha tusikie kama tutapata mahali.
Tulikuwa tumebonga lakini sana sema story ya bei kama najua bei.
Alafu hii area yenu inakuanga iko safe.
Hii area iko fiti.
Hatuwezi patikana huku tukifuta.
Iko safe.
Hii area iko safe.
Area imecool.
Eh.
Ai wewe, msikue. Unajua biashara?
Maybe kwenye mmetoka sijui security huko iko aje.
Ai, biashara saa nyinyi ndio mnafaa kutupea juu sasa si huyu ni ametuleta, si ni wateja bana.
Unaona sasa kama muri wako ndo ametuambia Benz iko smart.
Si ni wateja.
Biashara iko sawa, biashara iko
Eh.
Hii area inakuanga fiti.
sawa. Nyinyi mnataka mzigo inatoshana aje nyinyi?
Imetulia.
Wewe tumekwambia tunataka hata kama ni gunia moja tukipata iko sawa.
Kwanza.
Hata mbili zikipatikana ziko fiti.
Eh. Alafu cheki brother.
Hapa
Kuna ile kwanza ya kubandisha ndo tusikie venye
Hata hizo zikipatikana bado ziko
ya kupandisha
Ziko sawa.
fiti.
Alafu manini?
era usikuwe na shida nazo.
Ai, cheki tubonge tu, si tubonge tu.
Hizo tulitafuta.
Kama tubonge, kama tunaweza biashara.
tuongee
Sasa hii biashara inataka ujanja eh? Si mambo ya kushida hapo delay.
Sasa mimi sitaki kwanza
Kama zi
Ashia.
Ndio
madre.
huku area iko aje?
tujue huko mbele kuko aje, kuko aje.
Sasa mkiona madamu sasa ndiye huyo hapa umefika sasa headquarter sasa.
Biashara, hii biashara unajua ni mimi ndio dozi.
Aha.
Eh?
Ukiwa hapa
Wewe ni wewe dozi, lakini
Eh.
mtaa imetulia.
Mimi ndio dozi.
Aha.
lazima tuangalie mambo zingine.
Iko hivyo sasa.
Yaani kama namna gani?
Eh. Sasa tuseme huku nimekuja na biashara zangu hivi.
Wacha kwanza tuonje kakitu kadogo. Tulia tuchukue kadogo ka kutoa nini.
Area inaweza kuwa aje hapa hivi?
Subiri hapo.
Mtaa iko fiti kabisa.
Eh.
Biashara huku inaendeleanga tu chini ya maji.
Aha.
Tulia, tulia, tulia bro.
Ndio maana unaona tulikuwa tumetulia mbali sasa, mbali na soko.
Eh. Eh.
Hakuna sasa mambuleina, unaona?
Aha.
Ni mtaa sasa imetulia hivyo.
Bali kumenyamaza.
Si ndio?
Najua rada ni safi.
Kabisa. Sasa ukiwa hapa
Eh.
Mali,
Na hii
umekula mali yako,
kabisa.
story inataka
Mm.
unaweza tulia pale hivyo, unaona hizo mawe?
kukanyangiwa.
Mhm.
Sasa nisikie mali kama ni legit.
Unaweza tulia huko, uchome kimali yako mdogo mdogo.
Kia, mali iko sawa kama
Mhm.
Alafu sasa
mwenyewe, mali iko fiti.
Eh?
Ah.
Kuja vitu zako tu ni pole pole.
Mali iko fiti.
Atuseme mtu anataka za kuuza huku biashara iko aje?
iko fiti, hata ukitaka mzigo inatoshana aje, bora tu upige biashara,
Eh.
Kimali kuko fiti, cheki
biashara imetulia,
Iko fiti.
kuko fine.
Eh.
Situonyeshe wengine ndio sasa wajue chenye wanafanya ni nini.
biashara haina mambo mingi, haina
Sio bora ni pesa.
Bro, nikuulize sasa huku hivi, yaani
Ndio tujue rada ni gani.
Wewe.
watu hawaonangi mkiwa huku?
Ndio muweze kutoa do.
Eh.
hapa
Eh?
Juu hapa ni do, si pesa
huku tunakuanga tumetulia tu, tunakuanga
Aha.
do.
tu hivyo.
As in pesa eh.
Ah.
Huku hakuna watu wengi, ndio maana hata
Brother, nikuulize, nikitaka ngunia mzima naweza pata saa hii?
dunia unaweza pata huku.
Eh?
Arusikizia mali.
Karibisha kabisa.
Niambie kaa ni yenyewe.
Ay, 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 ay,
Naisikiaje?
Mali iko fiti, mali iko fiti.
ay. Shikilia ndo uzito ndo hiyo bana.
Eh?
Mali iko fiti.
We? Mimi hata mtu hawezi dhania unafanya hii biashara.
Mali iko fiti. Sasa siku hizi
Eh?
Eh?
ni kusoga na rieng. Kusoga na rieng.
Umeweza.
Ah.
Umeweza madam.
Kusoga na rieng.
Sasa brother.
Yes.
Sana.
Rada rada.
Sasa bro,
Rada ni safi.
Yeah.
Mzigo unaweza tembeza
na huko hivi huko
Sana.
tembeze.
Brother, si ushike huyu kakamate kiasi yani.
Eh?
mtaa kuko aje?
Tubonge, unajua sasa hapa mimi nasikia kuna kelele sana, si tupande hivi kiasi tubonge. Eh?
Alafu mambo na
Tubonge sasa. We Morio, wacha tufanye hii biashara afu ni tubonge na Madam Boss.
Eh. Ah, maliza biashara poa brother.
haya, tulia tulia kidogo.
Sikuwa na shida.
Tulia tu tubonge na Madam Boss.
Haina shida, haina shida brother.
Ndio
Safi.
Eh, tulia tu.
tujue hii biashara iko aje.
Eh, Morio. Sasa umeniambia hii maeneo sasa nikitaka
Alafu
Area iko fiti, karibia hapa ndio uone.
kidude haina shida.
Huko hakuna mambo mengi.
Eh.
Hii biashara.
Na ndawa naweza pata wapi hivi?
Sasa
He.
Unaona zile bei, sasa hizo bei ni zetu hizo.
Eh.
ziko poa.
Mzigo poa itapatikana.
Eh? Mimi nilipata gunia mbili.
Mzigo poa.
Juu rasa ameniambia hapa mzigo nikipatana tu na Madam Boss ni shughuli.
Lakini ni hivyo. Lakini gaji ziko fiti.
Eh?
Pesa ya zin pesa uko nazo
Pesa siku hizi unajua tubebai pesa kwa nini kwa mfuko.
kwa mfuko,
Pesa ni
kwa simu,
mchoa nakurushia tu kwa mchoa. Teke teke, tunamaliza biashara.
teke teke, biashara. Sasa tufanye aje?
So mzigo iko.
Mzigo iko, mzigo iko, iko fiti.
Mzigo nimesikia iko Mzigo iko fine.
Na tena ukiona bro amekuleta, kila kitu ni shwari kabisa.
Wakikuja hapo niongee.
Aya, wewe ni brother yako?
Mimi nimejificha.
Yule ni bro.
Nataka niingie kwa maji.
Eh, unajua mimi ananiambia Madam Boss, twende kwa Madam Boss.
Bro. Sasa unasikia sasa na mimi nikimuita bro na yeye unasikia jina yenye ananipea, kumaanisha hiyo mambo iko sawa.
Sasa
Mambo imeundwa.
huu mzigo utakuja huko. Sasa unajua Siwezi kosa kulipa bro kama mzigo itoke. Mzigo itoke. Nitalipa huko
Hapana, mi nataka kwanza pesa mbele. Alafu sasa ingine kesi baadaye.
zote zinabadilisha.
Juu sasa mzigo iko. Mzigo iko. Si bro amekuleta, mzigo iko.
Sasa kutokea huku, unajua sasa sijui kama naweza tokea huku nianze.
Huku kuko sawa. Huku security iko sawa. Mnasikia naitwa Madam Boss. Kila kitu iko sawa. Ah. So ni wewe useme sasa pesa iko tayari ama tufanye aje?
Nataka kufanya hii biashara.
Wewe usijali.
Hmm?
Ah, wewe usijali.
Saa kama wewe mbaya.
Ah, hiyo kifaa usiione hivyo.
Eh?
Ah, ni ya biashara eh. Hivyo vile umeiona mzigo, si umesikia nayo iko sawa.
Sawa. Hiyo mzigo.
Sasa.
Unajua hiyo mzigo kuna mahali nimegongwa na mtu.
Azim.
Yaani tunaambiwa mzigo ndio hii inaelekea. Yaani kufika yeye mzigo yake imeisha nayo imesha. Sasa kwa sure.
Hiyo ni sure bet. Mahali tu umenipata hapo ndio utanipata juu hata mzigo yako wewe ukifanya nini mzigo inakuja direct. Juu mimi na mimi siwezi kukupatia utokee nayo juu sijui nayo vile.
Mimi hata sitaki nayo bila kutoka. Mimi sitaki hata nijue. Pia hata mmoja wako mmoja anaweza tokea nayo alafu sasa pesa
Umguzishe do. Hapana, hiyo kazi sifanyangi. Lazima kwanza nione do kwa nini kwa simu. Tumesema sasa siku hizi nabeba na simu. Fanya ile kitu. Fanya ile kitu. Fanya ile kitu. Hii biashara si ya kushindilia hapa watu wakidelay.
Acha tufanye hivi yani.
Hii si biashara ya kushinda hapa tukijianika.
Najua
Hii ni biashara ya kufanya teketeke.
kama kwanza tutulie chini. Unajua mimi nimechoka.
Hakuna kutulia. Sasa tunatulia na hii biashara, unajua yenye tumefanya.
Kama
Sijui vile umekuja. Hata kutulia siwezi kaa. Juu sasa hii biashara inataka one on one, haraka haraka mnaenda kwenye mnaenda.
wewe ni madam boss, pia mimi ni boss.
Si ni kweli?
Eh?
Eh.
Cheki Sama Africa.
Ni sawa, ni sawa, wewe ni boss.
Fanya biashara. Acha tufanye hii biashara hivi. Nikuguzishe pesa nusu.
Sana. Hii mzigo inatakaga unalipa chenye unalipa, wewe unaenda kwenye unaenda. Juu sasa ukilipa pesa nusu alafu mzigo utabeba nusu. Kama ni nusu nusu.
Nimekwambia sitabeba mzigo. Utalipa pesa nusu. Lakini mzigo sitaenda nayo.
Ehe.
Mzigo ikifika destination, eh?
Alafu
Mzigo ikifika destination ndio nita nini?
ehe.
Ndio nitalipa.
Pana hii kazi ya yedagi hivi bro, bro. Changamka bwana, unaona kazi yenye tunafanya, changamka.
Hmm?
Changamka. Hii biashara inataka teketeke, haraka haraka azim. Juu sasa ukuwe safe nikiwe safe.
Najaribu. Lakini unajua bado niko na hiyo, niko na kwa uoga.
Juu sasa unaona wewe umekuja, kuna mwingine pale hata yeye anataka hii mzigo.
Unajua ni first time tumefanya biashara. Hii ni first time mimi na yeye kufanya biashara.
Ni kweli.
Si sawa?
Eh.
So kama hujaifanya biashara na mtu, lazima ukuwe na kale kauoga.
Nako kako kauoga akawezi kukushika kama umejileta.
Umeona? Lazima ukuwe na kauoga.
Kumaanisha ulikuwa na ile courage.
Kale mimi nakuwa nayo, si mimi nakwambia mimi ni boss, mimi nimefanya biashara unajua.
Si ndio sasa sije?
Ah, sawa.
Ehe, wewe ni bazuu, so fanya ile kitu.
Ni sawa.
Tuache kushida hapa tukifanya ile.
Na mimi sasa iko hivi. Mimi sitaki kufanya deal then unaniangusha. Nitafanya kenye unataka. Pesa nitakupea. Na mimi make sure mzigo yangu imenifikia.
Nimekusikia sawa. Hiyo ni guarantee.
Make sure mzigo yangu imenifikia.
Hiyo iko sawa.
Hiyo tumekubaliana.
Na tena mzigo tena umesikia iko fiti.
Mzigo iko fine, mzigo iko nimeipenda. Hiyo maboys, hiyo mavijana wangu wataipenda, wataisukuma.
Si wataipenda hata tena utakuwa customer.
Hiyo lazima itasukumwa vibaya sana.
Alafu
Sasa nikienda isukumwe, hiyo ni ya siku kadhaa. Hiyo si hata ni mzigo inaweza maliza hata siku tatu.
hiyo hata si ya kudelay.
Hiyo siku tatu imeisha, utasikia tu nataka tufanye biashara.
Kufika tu hivi hivi inaisha. Unajileta tena. Juu nayo na mimi biashara nafanyaga.
Nataka tuwe tunafanya biashara. Biashara ya teketeke na mimi si unajua tukijuana.
Ukiona bro amekuleta pale, kila kitu iko fine.
Aha.
Kila kitu iko sawa. Imepangwa vilivyo.
Nimepangwa.
Yule ukimuona 100% sure.
Wa? Nimesikia sasa.
Na ndio sababu akakuleta wapi? Ndio anajua mzigo inakuwaga sawa, delivery iko sawa.
Na Na unaonekana hii biashara umeifanya kwa muda.
Sasa Hii biashara
Venye nimekupima hivi, mzigo haiwezi toka bila pesa.
haiwezi toka. Kwa nini itoke na hata mimi kwenye naitoa na pesa?
Nimeona. Hey, biashara umeifanya kwa muda.
Ah, lazima uchangamke, nichangamke, uende na channel chako na mimi niende na channel changu.
Kwa naka experience.
Kabisa.
Mimi unajua sijaianza ati kitambo hivyo, lakini wewe unaonekana umekaa kwa hii industry.
Sasa ukinizoea mambo itakuwa fiti.
Umekaa sana kwa hii industry sana. Mimi sija wewe sasa unaona naletwa kwako.
Wewe usijali, wewe usijali, wewe usijali.
Kwa hivyo ukiona nikiletwa kwako kununua mzigo, hiyo najua.
Mambo iko sawa. Hata security uko sawa, uko fine.
Eh?
As in uko sawa kabisa wewe.
Yaani unakuwa tu umelindwa kulindwa.
Kabisa wewe uko fiti.
Hmm?
Ah, so wewe usijali.
Wa?
Hiyo situation hiyo iko sawa.
Aha. Niaje kijana? Aha.
Hiyo iko fiti.
Aha.
Ah, so we nipe chenye ni changu, nikupe chenye ni chako.
Aha. Aha. Lakini si.
Kama unataka delivery, hiyo bado iko sawa.
Ah. Hii mimi naogopa, naona unajua naona kama unaweza nirusha kwa mto.
Unasikia naitwa aje?
Madam Boss.
Ehe. So hiyo jina usicheza nayo, si mchezo.
Hmm?
Ah. Hiyo iko sawa.
Wa?
Hiyo jina ukisikia tu hivyo, hata mzigo mahali unatoa, hiyo iko fiti.
Alafu sasa mi nilikuwa nauza, nilikuwa na sukuma tu bangi peke yake. Na nasikia siku hizi kuna kabiashara kamekuwa kako juu, kako na pesa kama bullshit.
Kama kagani?
Aka kako Kenya. Naweza pata.
Au kakokeni sasa. Na sasa wewe na sijui vile umekuja
Ah, yani sijakaanza, sijaianza, si ati nataka ati kuinunua.
na kwa nini mimi ukaniuliza hivyo na
Ni unajua wewe ni Madam Boss, wewe unaweza kuwa na maybe na connection.
hapana, kwa nini umenifikiria hivyo?
Si obvious kwa nafanya biashara gani? Sio
Ai, oza bro.
Sio biashara ndio, eh?
Oza.
Oza, oya brother kamu.
Sio.
I see budak, brother, brother. Eh, brother.
Semaje biashara imeivana?
Nasema bro. Eh?
Biashara imeivana.
Biashara yenye huyu sasa mwenye ameweza kuleta hapa, sijui vile ulimuelezea.
Eh? Mbona tena?
Cheki mimi namwambiaje?
Eh.
Ni sawa, si uliniambia mali iko.
Eh.
Sasa nikakuuliza stori za ile mali ingine.
Mali pande gani?
Ile mali ingine nilikuwa nakuuliza story yake.
Sasa hiyo story mimi itanibidi nijiondoe juu sasa hiyo
Eh. Eh.
Hmm?
sijui kwa nini imeingilia hapo.
Ai, hapana.
Mwambie tulikuwa tumebonga story ya ile mali ingine ile. Ile ulikuwa unaniambia siku hizi ndio iko. Huyo hata ndiye alikuwa ananiintroduce kwa hiyo nini, ndio maana nimekuuliza.
Yote iko, yote iko.
Akaniambia nibonge tu na wewe.
Ongea na yeye, huyu ako sawa, huyu kwa biashara ako sawa.
Eh.
Lakini hiyo
Eh?
Hmm?
Hiyo sahi yuko.
hapana.
Ah, ni sawa basi. So, basi tufanye. Si basi tufanye.
Hiyo kwanza tufanye na hii yenye imepatikana. Juu sasa hiyo ingine yenye amekutajia hiyo hapana.
Ah, ni sawa. Ah. Hmm? Hiyo ni noma. Hmm.
Sasa hapa ni biashara tu ya pesa.
Eh.
Hmm?
We hapa tu bora pesa iko, biashara mtafanya.
Kaa story ingine labda
Hmm?
Si ndio namuelezea.
Pesa yuko, pesa iko.
Ka pesa iko, biashara iko sawa.
Ah.
Ndio.
hata mzigo ukitaka inatoshana aje, mzigo ipo, lazima upate.
Eh, mzigo itapatikana. Eh.
Lazima upate everything.
Kila kitu lazima upate. So, unaona hii mtaa vile imetulia.
We. Hmm?
Na tena hata ukisikia hiyo jina bado
Kwa hivyo
Mm.
unakaa ukijua mzigo mahali unatoa iko safe.
Eh.
Wewe uko sawa. Hata security yako huko nje iko fiti.
Si ndio?
Mm. Safi, safi, safi.
So hiyo
Mimi na wacha tufanye hivi.
Eh.
Mzigo nadhani huyu mzigo sasa, huyu ndio nitatrust. Mzigo ndio inifikie. Sawa? Huyu ndio nitatrust mzigo inifikie. So si nitafanya payment. Then nikifanya payment. Hey, madam, nani unaniangalia na macho zingine hapo sex eyes.
Haya, ametoka kwa biashara. Uko kwa biashara bado?
Sini kwa biashara lakini
Biashara bazenga.
wewe nakwambia utatuletea makastoma wengi.
Sasa
Hapana, ni customer bado.
na kama umekuja kama customer, kuja kama customer.
Mimi ni customer lakini unajua kaa kifaa imeweza.
Ni sawa lakini fanya kwanza mambo.
So check it. So bro ni enter trust na hiyo story ya nini? Ya mzigo ndio afanye delivery. Ama ni aje bro? Si ndio? So nifanye delivery ya mzigo.
Kweli kweli. Delivery nitaleta.
Mimi nitalipa.
Sawa, fanya ile kitu.
Then
Ndio sasa upewe chenye chako tuondokee hii biashara. Hii si biashara ya kushinda watu wakiongea.
si mzee, si acha tumalizane na madamu alafu sasa utamuita alafu akwambie.
Nitawaita.
Ndio, malizaneni na.
Ama si ndio?
Ndio hata tujue vile mtamtolea hiyo mzigo.
Oza mzai.
Alafu sasa tufanye ile kitu utolewe ama iko aje?
Sasa si
Fanya ile kitu.
yes, tupande hivyo tukibonga ndio ni unajua hizi pesa ni mingi, lazima nizivute kwa bank.
Sawa, zivute ndio uniwekee ndio.
Lazima unipe time nizivute ndio zikam. But sinaweza panda hivyo tuki mzigo sasa si ati nabeba mzigo.
Sawa.
Mzigo si unaachwa nao alafu ni nini?
Lakini sasa si ningeona pesa kwanza ndio sasa
Unajua mzigo huwezi peana kama hujaona pesa. Sasa tunapanda hivyo
kama tuna nini na biashara tunaifanyia hapa.
kama tunaongea sasa kaa natoa pesa kwa bank ama
Biashara ni hapa hapa inamalizikia hapa. Penye tumeongelelea biashara ni hapa. Sasa kuniambia tunaenda wapi?
sawa madam boss. Nakubali.
Fanya ile kitu haraka haraka.
Cha kwanza ni withdraw pesa.
Withdraw. Leo nitumie hiyo kitu. Sasa mimi nisikie hiyo Madam Boss iko fiti.
Sasa hiyo mzigo sasa sasa nataka hiyo.
Yaani hata mwenye ananiita anasikia kweli hiyo jina inanifaa.
Boss lady.